Msimu huu wa 2024-25 kwenye dirisha kubwa la usajili, klabu ya Simba Sports Club ilijikuta kwenye mkanganyiko mara kadhaa kwenye baadhi ya sajili. Kwa mfano usajili wa Lameck Lawi, changamoto zake zilivyokuwa, na kisha baadaye kwa mchezaji ambaye ameleta tija pia ndani ya uwanja kwa maana ya impact yake imeonekana kwa asilimia kubwa, namzungumzia Awesu Awesu ambaye pia kulikuwa na mkanganyiko dhidi ya KMC, lakini baadaye hali ya kustajabisha zaidi ni sakata jipya la Yusuph Kagoma, ambapo awali inaelezwa kwamba Yanga waliweza kumsainisha mchezaji huyo akitokea Fountain Gate, lakini baadaye hali ilikuwa kwenye sintofahamu kwa yeye kusainiwa na klabu ya Simba Sports Club, na nakumbuka kati anatambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club kwenye siku ya Simba Day, Ahmed Ally aliwatania kidogo hivyo watani wake kuhusiana na usajili huo. Inawezekana changamoto ilianzia pale, kwa maana ya Yanga ni kama walipaniki ama ilikuwaje, lakini shauri lilipelekwa TFF kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji kuhusiana na mkataba wa yeye kusainishwa Yanga na kisha kuchezea klabu ya Simba Sports Club, huku Yanga ilikuwa ikihitaji tu mchezaji huyo atoke hadharani aombe msamaha na kisha wataendelea kumwachia acheze kwenye klabu yake mpya Simba Sports Club. Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club, yeye ana lake jua hilo na amekuwa mbogo kwelikweli kuhusiana na sakata hilo, na mnukuu akisema wao wenyewe ndio wanajichanganya, mara amesamehewa, mara hivi mara vile. Sisi tumemsajili, tumepata release letter kutoka kwenye klabu yake, tumepata approve ya shirikisho, mchezaji yupo Simba anacheza. Kwa kuwa jambo lipo kwenye mamlaka, basi tuiachie mamlaka. Ni kama ana iona Yanga inatapatapa hivi kwenye usajili huu, kwa sababu mwanzoni hapo awali ilizungumzwa kwamba wamemsamehe. Unakumbuka ile taarifa kutoka kwa ambaye ni kiongozi mkubwa wa Fountain Gate kutoka hadharani na kusema kwamba Yanga imeombwa isamehe hilo swala, lakini bado mambo yanaendelea. So maoni yako na kwenye comment section, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mnapenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.